Juu kabisa mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kileleni, sio?
Ya kileleni kule tupo na hatutoki. Tumesema kwamba pale hatutoki kwa namna yoyote, hatutoki, tupo na tunaendelea kupambana, tunashinda mechi zetu.
Bila kujalisha viporo ambavyo Simba yuko navyo, kuona namna gani anafanana na nyie michezo.
Ya haijalishi, sisi tunachokifanya ni kufocus kwenye michezo yetu tuweze kupata matokeo. Kama unavyoona tunapata matokeo, kwa hiyo ndio focus yetu. Kwa namna ambavyo tunakwenda, hata tukikutana naye akidondosha dhidi yetu itakuwa ni safari nzuri sana. Yeye hata akishinda mechi zingine zote, akidondosha kwetu sisi itakuwa ni bora zaidi, na utakuwa ni mfumo mzuri tu kwangu mimi. Ashinde mechi zake, lakini akifika kwangu mimi akuwa kisiki, mimi niweze kushinda mechi zangu, basi tufike mwisho wa siku wote tufike salama huko.
Okay. Umepata nafasi ya kuwasikiliza wachambuzi kuanzia jana jioni baada ya mchezo wenu kumalizika mpaka hii leo, vile ambavyo wanaizungumzia Young Africans kutokana na kile ambacho mmekipata dhidi ya Singida jana.
Nimepata kusikia na nimesikitika sana, vibaya mno. Yaani moja kati ya vitu ambavyo vimeniuma nafsi yangu na kusikitika ni wachambuzi wetu. Wachambuzi wetu ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana na watu wa michezo katika ardhi ya Tanzania. Lakini nimesikitika kitu kimoja kwamba mchambuzi anazidiwa mahaba, yani anazidisha mahaba dhidi, yani kuliko kazi ambayo anatakiwa aifanye. Yani mchambuzi unayakumbatia mahaba yako binafsi kuliko kazi yako iliyokufanya wewe na ukaaminiwa na chombo cha habari ukae pale uchambue mpira. Nimesikia mchambuzi mmoja leo anasema kwamba mimi siwezi kabisa kuzungumzia mechi hiyo, haina hadhi ya mimi kuichambua. Kweli umeletwa kwa ajili ya uchambuzi wa mpira, unashindwa kuchambua mpira. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga na Singida Black Star, hawa ni watu ambao wana ukaribu nje, wana undugu nje ya pichi, lakini siku zote ndani ya pichi hakuna undugu. Ni vita ambayo kila mtu anaitaka, anataka alama tatu. Ndani ya pichi hakuna undugu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ameanzisha squad zake kocha, kitu ambacho kimekuwa ni mjadala na gumzo sana. Kocha ameanzisha squad zake, kocha ndo anayekaa na wachezaji. Nasikitika kuona wachambuzi wanashindwa kulielewa hili. Kocha ndo anayekaa na wachezaji, kocha ndo anayetambua wachezaji wangu wakoje. Wale wachezaji wote wamesajiliwa ni wa Singida Black Star. Kwa nini wewe unaingilia majukumu ya mwalimu? Shida ya Watanzania ni hiyo, kuingia kwenye, na sio Watanzania wote, wale ambao ni wachambuzi, kuingia kwenye majukumu ya mwalimu. Yule ni mwalimu ndo anakaa na wachezaji, wewe nani? Ameona squad yangu nianze na hawa, na plani yake mimi nampongeza, ilikuwa nzuri. Ameanza na wachezaji alioanza nao, lakini baadaye ile squad yake pendwa aliyokuwa nayo kaanza kuitoa. Hujawahi kuona mtu anakuwa ana super sub? Hujawahi kuona? Lakini kocha ameweka wachezaji ambao wamekuja kubadilisha mchezo, na tumeona plani yake ilikuwa nzuri. Amemweka Tabita, akamtoa Morice Chukwu, akampandisha juu namba 6. Mchezo ukabadilika kabisa, wakaja wakapata na goli kabisa. Kama familia, kwa nini wapate goli?
Wanasema kwa nini asianze vile sasa? Ndio hoja za watu.
Hapana, hizo ni plani za mwalimu. Mwalimu ameanza hivi, baadaye akaingia na plani hivi. Ndio maana unaweza ukamuona hakuna winga mzuri kama Pacome, lakini mwalimu anaweza kumwacha nje ili aje awe super sub. Umeelewa? Na wengine wanafanya hivyo, unaweza ukamuona Ibenge ana mawinga wawili wazuri. Umeelewa? Lakini anaanza na mmoja, alafu baadaye anakuja kule mtoto wa Burundi yule, anakuja kumwanzisha na kwa super sub na anafanya matokeo mazuri. Kwa hiyo shida inakuja kwenye mapenzi na mahaba. Wachambuzi wengi wameendekeza mahaba kuliko kazi zao. Unamuona kabisa kocha amefanya sabu zake zimemlipa. Kwanza kuna namna ambavyo ilitokea winga ya juu huku wakaingia ndani na Diarra katokea mtu kapiga tobo lilikuwa linakwenda goli. Jobu alikotokea from nowhere hajulikani, akaokoa mpira ule. Kama familia angefunga lile goli.
Kwamba dhamira walikuwa nayo ya kufunga.
Dhamira wanayo, nafasi wamezipata, wametumia, mpira umekwenda unataka kuingia golini. Kama ni familia, kwa nini asiupige hata nje? Kama ni familia, na maneno aliyozungumza Soa, matamanio yake, upendo wake kwa rais wa Engineer Hersi, lakini Soa amepata chance, amefunga goli. Kwa hiyo kuna wakati tuzungumze mpira. Mpira ni mchezo wa wazi, unaonekana. Unakuja kumjaji kocha kwa sababu ya kuanza kikosi fulani. We mwalimu, we ndo unakaa na wachezaji. Mwalimu ndo anakaa na wachezaji, anawajua. Imekuwa gumzo sana katika nchi hii. Haya, ninyi tukiwaambia mnavyokuaga na Azam, kwa sababu Simba kikutana na Azam ni mambo ni yale yale. Amecheza Simba na Azam wapi? Zanzibar. Unaona kabisa Azam hakuna mpira wote wanaocheza. Wamekuja kuruhusu magoli na unaona kabisa na man of the match akapewa kipa. Kipa ambaye hata shoot on target tatu akupigiwa. Akapewa man of the match.
Na wakati tunamuona Faisal pale anacheza mpira wa hatari sana, lakini man of the match anaenda kupewa nani? Kwa hiyo shida ya sisi wa Tanzania, tumegubikwa na mahaba ya hizi timu mbili, tunashindwa kufanya kazi yetu. Wachambuzi, nendeni mkafanye kazi yenu. Umewekwa hapo kwa sababu ya kuuchambua mpira. Nenda kayazungumze madhaifu ya Dar es Salaam Young Africans. Nenda kayazungumze madhaifu ya timu pinzani. Singida walikuwa bora hapa hapa hapa. Kocha alizingua kufanya 1 2 3. Umenielewa bwana? Lakini rudi nyuma kwamba kocha kuwaacha nje, ana mastrika wawili, Rupia na Soa. Kuna nyakati anamwanzisha Soa na Rupia wote kwa pamoja. Kuna nyakati anamwanzisha Rupia, kuna wakati anamwanzisha Soa, si ndio? Jana kaanza atumie na Rupia. Rupia akawa hayuko bora, kafanya sabu akaingia Soa, Soa akaja akafunga, kaweka. Kama ingekuwa familia Soa angeweka. Wametupelekesha sana pale kipindi cha pili. Kwa hiyo sabu yake ililipa. Tusianze kutumia maneno ambayo hayafai.
Kuna ambao wanafika mbali wanahitaji mpaka TAKUKURU kwenye hili pengine waingilie kati. Serikali inatajwa ni kama upangaji wa matokeo wa waziwazi.
Na shida inakuja hapo. Ndio yale yale narudi kusema kwamba wachambuzi wengi wameagubika mapenzi yao katika nafsi zao. Hivyo vifua vyenu vitumieni vizuri. Hebu jaribuni hata siku moja moja muizungumze amani ya nchi yetu inayolindwa na mama. Tuna amani ambayo kila mgeni anayekuja hapa hatamani kuondoka, mpaka wengine tumewapa wake.
Lakini hao ni wachambuzi wa mpira.
Wachambuzi wa mpira ndo nakwambia wameendekeza mapenzi yao ya hivi virabu kuliko kuuzungumza mpira. Wewe unazungumza maneno hayo, unashindwa kufocus kwenye taaluma uliyokuwa nayo. Wanatukosea sana watu. Unajua ukiwa kama ni mchambuzi mkubwa wa Tanzania, takriban mamilioni wanakufuatilia. Unapozungumza kitu ambacho si cha kweli, unawapoteza, unawaaminisha. Msitumie nguvu kubwa. Hebu jaribuni kuwaomba TAKUKURU pindi ambapo refari anakuwa hajachezesha vizuri mchezo, unaona kabisa dhuluma imefanyika hadharani. Hebu basi jaribuni kuwatuma TAKUKURU waende wakachunguze kuna nini, kwamba refari katuharibia burudani tuliokuwa tunaiangalia. Fulani amepata nafasi ya kufunga goli lakini refari ameminya. Ukizungumza Singida na Yanga unaleta mapenzi yako binafsi. Mchezo ulikuwa wazi. Hebu niambie Singida walikosea wapi? Singida wamefanya mashambulizi wakapata goli. Singida wamepiga pasi nyingi, mashambulizi mbele yanaenda. Singida amepata nafasi anataka kufunga kabisa, kipa kapigwa tobo, mpira unaenda nyavuni ule pale unauona. Beki kaja kaokoa, si zilikuwa mbili zile goli? Kama zilikuwa ni mbili na maana zilikuwa mbili mbili. Lakini unakuwa huna adabu usipomheshimu Dar es Salaam Young Africans.
Kuna ambao wanakuja na hoja wanasema hata baada ya Soa kupata lile goli ni kama wachezaji wakaenda konani kushangilia badala ya kuchukua ule mpira kuupeleka kati waanze pengine kutumia dakika mbili ambazo zimesalia kuweza kusawazisha goli. Ni kama walikuwa wanajichelewesha.
Kwanza dakika zimekwisha. Umeelewa? Dakika ziliongezwa 4, Soa amefunga dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo Soa kama mchezaji kufunga goli dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, yeye kwake ni furaha. Umeelewa? Ya, alikuwa na haki ya kushangilia kwa sababu nataka nikwambie kitu Omi. Kama inafikia hatua mtu kumfunga Yanga anafanya sherehe. Kumfunga Yanga anafanya sherehe. Why unamdiscuss Soa kwenda kushangilia na wenzake kule? Ndo yale mahaba mnayoyakumbatia. Soa anakwenda kufunga goli, wanaenda kushangilia, wewe unaanza kumsema. Vipi Simba, vipi Azam waliotufunga sisi wakaweka sherehe? Vipi Tabora waliotufunga sisi wakaenda kuweka sherehe? JKT anatoa sare na Yanga, Kigoma kinapigwa kuanzia pale Mbweni mpaka Makumbusho wanapiga Kigoma. Ha? Kwa nini acheni hayo mambo jamani? Wachambuzi, zungumzeni mpira, zungumzieni taaluma mliojaliwa na Mungu. Msifikiri kwamba hakuna wachambuzi dhidi yenu. Wapo wametulia. Na kwanza nikwambie, wakiwa wanaanza kazi zao za uchambuzi wanakuwa watu. Subiri sasa wakikalia kiti kile pale. Subiri wapewe mamlaka, wanabadilika. Tunaposema wananunuliwa hawa, mimi naanza kuamini ni kweli. Sababu kuna mtu nakuta ni kijana mdogo anauchambua vizuri mpira, lakini baadaye anabadilika. Na ndio maana mimi napenda sana, kuna wachambuzi wawili nawapenda, wako kwenye kituo fulani cha redio. Wale watu wamekaa kama ile tunasema ni hawaeleweki. Yaani leo anaweza akawapasua Yanga, halafu kesho ukimfuata anampasua Simba. Anaweza akakwambia Dube mmoja ni sawa na kina Ateba 10. Lakini ukienda Dube akifunga anapinduka tena. Kwa hiyo anakuwa yeye yupo huku yupo, bora hata huyu kuliko hao wanaosema kwamba leo siwezi kuchambua mpira wa leo. Huwezi kuchambua kwa sababu gani? Wewe nani? Hiyo ni taaluma yako, chambua mpira. Watanzania wapo kwa ajili ya kukusikiliza.
Sisi tupo kwa ajili ya kukufuatilia. Hawa ndio watatufanya tusije tukafuatilia hata vituo vya redio vikiwa vinazungumza.
Kwa namna gani unaamini Simba ambao wanaamini kwenye hivi vinasaba ambavyo Young Africans mnavyo na baadhi ya timu unaamini vinaweza kuwatoa mchezoni kuelekea ubingwa ambao wenyewe pia mnauhitaji?
Kwanza kwangu mimi ninapenda waendelee kuwa na malalamiko, wazidishe zaidi, kwa sababu wanapozidisha zaidi inatupa morali, inatupa nguvu kwamba na sisi hatujapoa kwenye mbio, tupo tunao. Yani wakikanyaga mguu na sisi tumekanyaga, wakiweka tunaweka. Ndio hivi vinavyotakiwa. Na mwana Yanga yoyote popote ulipo, viongozi wako wako makini sana. Moja kati ya kazi kubwa inayofanywa na viongozi Engineer Hersi na jopo lake ni kuhakikisha kwamba Dar es Salaam Young Africans haitolewi kwenye njia. Yani inasimama pale pale kuhakikisha kwamba wanachama na mashabiki wao afya zao zinaendelea kuimarika kwa kupata burudani. Dakika za mapema mapema tunapata goli, tunarudi tunakaa tunashangilia. Tofauti na wao ambao dakika mpaka za jioni umeshakaa kama pressure sha kutoa roho hapo. Umeelewa bana? Kwa kwangu mimi hawawezi kututoa kwenye mchezo. Tunaendelea kupambana. Waendelee kuzidisha malalamiko. Malalamiko yakiwa mengi, tutawaambia tu kuna sehemu ya kupeleka malalamiko yao. Nendeni, sisi wenyewe tulikuwa tunalalamika kuhusu waamuzi. Lakini angalia sasa hivi waamuzi wanavyochezesha mpira vizuri. Kuanzia kipindi cha Arajiga hapo anachezesha, hakuna mtu aliyelalamika. Hebu jiulize kitu kwamba Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanacheza, hata kama tukipoteza mchezo, huwezi kumsikia mtu wa Dar es Salaam Young Africans analalamika kwamba tumeonewa, tumefanywa hivi, tumefanywa hivi. Hapana. Lakini angalia upande wa pili. Yaani unaona kabisa ni kero. Wewe tangu umeanza kujua mpira, ushawahi kumuona mchezaji anapewa kadi tatu zote kwa pamoja? Yaani anaonyeshwa kadi tatu. Yaani ya kwanza anaonyeshwa njano, ya pili zinakwenda mbili zote kwa pamoja. Ushawahi kuona?
Kuna ambao wamerudi nyuma na wanakubaliana na kauli ambayo alishawahi kuitoa kocha wenu ambaye amepita Sidi Ramovic kwamba ligi yetu haina ushindani kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Tayari wamerudi na wako pamoja naye.
Alivyozungumza alikuwa na maana. Alikuwa na maana kwa sababu kwa mfano kama hivi mtu anakuambia yeye ni bingwa, ana uhakika wa kumfunga Namungo, si ndio? Kama leo nimemsikia msemaji anakuambia wao ni mechi mbili zimebaki watangaze ubingwa. Msemaji kabisa, yani wewe ni msemaji alafu unasema bado mechi mbili utangaze ubingwa. Sasa huyu ndio inatakiwa TAKUKURU waende wakamchunguze huyu. Hao ndio watakiwa wachunguzwe, kwa sababu bado anakuambia akimfunga Yanga kuna timu nyingine kwamba Dodoma Jiji, akimfunga Yanga na Dodoma Jiji basi wao ni mabingwa. Kwa hiyo ina maana hao wengine wote ni familia, ana uhakika wa kupata alama tatu. Na ndio maana tunasema kwamba udhaifu uko hapa, ligi yetu haina ushindani kwa sababu kama hizi.
Hao wanakubaliana nao.
Yeye anavyo kama hivi wote sio kukubali kwamba ana uhakika kwa namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha hao wengine wanakuwa sehemu ya familia. Kwa nini usikubali? Nataka nikwambie kitu kimoja. Mpira ni mchezo wa wazi, wote tunauona. Ukiwa unauangalia mpira hivi, utaona kwamba hapa kuna makosa ya kibinadamu, hapa kuna makosa ya kinini. Kwa mfano kama juzi kuna tukio limetrend sana. Referee katika ule mchezo ambapo Yanga tunacheza na ukiachana na tulikuwa tunacheza na KMC. Wakati Kia Azizi anajitetea ili afunge goli, hayuko kwenye offside, hayuko kwenye nini, yuko kwenye eneo zuri tu ambalo anafunga goli lake safi tu. Halina shida baba harusi. Umeelewa? Anafunga lile goli, wakati huo refa naye anaonekana na mdadi wake kama naye anataka kufunga vile, kama naye ana press, afu wakaanza kujaji maneno mengi. Ndugu yangu, hujawahi kumuona mtu mwenye mdadi? Hujawahi kumuona mtu ambaye bwana mtu anataka kupigwa ngumi na yeye kama anataka kupiga hapo hayupo kwenye mchezo? Sasa naye ni miongoni mwa hao watu, ni viumbe wa Mungu wapo. Naye ni binadamu. Mimi nimemshuhudia mechi ya Dar es Salaam Africans kwa anachezwa Arusha. Sikumbuki ilikuwa kitu kama African Lyon. Alifunga goli beki, alikuwa beki wa Yanga, alikuwa anaitwa Ninja. Anafunga lile goli, yani refari anasukuma kabisa mguu na yeye, yani kama anapiga yeye. Tukio lile watu wakalichukua. Kwa yale ni matukio ambayo unaangalia position na mpira ulivyochezeshwa. Refari kachezesha vizuri, hakuna malalamiko katika pande zote, mtu kafungwa safi na salama. Basi safi, angalia hayo, usiangalie yale unayoyafikiria wewe. Huu mpira unahitaji kupelekwa vizuri. Wachambuzi wetu tusemeeni vizuri mpira. Chambua, wewe unasusa kuchambua mechi ya jana. Susa, shauri yako. Hey, sisi Singida ni ndugu zetu, lakini undugu wetu sisi na Singida hauko kwenye pichi. Undugu wetu ni nje. Wote tunakunywa maji ya GSM. Ya, undugu wetu uko nje kabisa. Sasa wewe kama utakuja na chuki zako wewe mtoto, unajua hawa ndugu wa mke. Mimi kiukweli ndo nasema kwamba hao watakuja kutuharibia mpira wetu. Watakuja kuharibu ligi. Shida ni kwamba wanataka kutumia nguvu nyingi sana kuhakikisha wanachukua ubingwa. Tunawaambia ndugu wa mke, kaeni kwa kutulia. Ndugu wa mke, kaeni kwa kutulia. Pambaneni. Nyinyi mmesajili, Nasi tumesajili. Aliyesajili vizuri aende akavune kile alichokipanda. Kwa wanakuwa na mambo mengi. Hawana squad za kutosha kwenye benchi. Tunawaambia mahali ya ng'ombe tulizotoa kwa Hamisa Mobetto zikawasaidieni nyinyi kuhakikisha mnaongeza wachezaji. Mali nyingi sana tumetoa.
Ni nyingi sana.
Nyingi sana.
Sasa kuna baadhi ya mashabiki ambao wanatamani kile kikosi ambacho jana kocha alifanya rotation wakione tena kwenye mchezo ambao Singida atakwenda kucheza na timu kama Azam au kama Simba. Wao wanatamani pia litokee na hilo.
Niwaambie kitu kimoja. Kama unatamani kuona kikosi kinatumika kile kile, ni kuambie tu kwamba acha tamaa. Acha tamaa, matamanio yako yaweke pembeni kwa sababu sio taaluma yako. Yule ni kocha, kocha ndo anaishi na wachezaji. Umenielewa? Sisi Dar es Salaam Africans tulicheza na Azam. Wakati tunacheza na Azam tulikuwa tuko full squad. Alivyoumia Baka, alivyotolewa Baka kwa kadi nyekundu, tulikuja tukaruhusu goli. Mechi iliyofuata tulikuwa tuna majeruhi wengi pamoja na kadi zilikuwa nyingi. Tukapotea. Umenielewa? Hakuna namna. Umenielewa? Kwa hiyo kocha anapokuwa amepanga squad zake, usiingie kwenye majukumu yake. Muache. Shida ni moja, elimu hatuna. Tumekaa kwenye viti vya uchambuzi, elimu hamna. Unaingiaje kwenye majukumu ya kocha? We kocha, ukipewa Singida utaiweza? Muache kocha afanye kikosi chake mwenyewe, kwa sababu wachezaji wote wamesajiliwa. Huku jicho la kusajili wachezaji likiangalia huku na huku na huku, umepata mali umeweka. Wote ni wachezaji wake. Unaona Yanga inapangwa kikosi golini, yuko Msheri, namba 2 yuko namba 2 labda anacheza Komeni, no, namba 2 unamwona anacheza huyu, anacheza huyu, umeelewa? Ehe. Kitu kama hicho. Wewe acha kumjaji. Mwalimu atakapokuwa amepanga kikosi chake tofauti, akaboronga, basi kile kitakuja kumhukumu yeye kwa kutoka kufanya kazi yake vizuri.